Guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Ensure umelike video ili kumake sure inafikia watu wengi, especially wale majirani wetu wa Tanzania. Hii video iweze kuwafikia ili waweze kutambua kama nchi yao iliweza kuchomeka usiku. Unajua unaweza kuwa uko pale haujui kuna place fulani majengo ya serikali yaliweza kuchomeka usiku wa kuamkia leo. Unajua guys, yesterday wakati ambapo kupiga kura uling'oa nanga, Madam Samia Suluhu pia alionekana akipiga kura. Na ukiangalia ile place Samia Suluhu alikuwa anapigia kura, ilikuwa idadi ya watu ilikuwa chini sana, kumaanisha watu hawakuweza kujitokezea. Kama hiyo ndio place Samia Suluhu alienda kupigia kura na watu wakaonekana ni wachache sana. Do you think wananchi wa Tanzania walikuwa wamejitokeza wote? No, because wale ambao walikuwa wametarget ama wametargetiwa kupigiwa kura, Samia Suluhu alikuwa amewafungia watu kama kina Tundu Lissu. Unaona watu wangu, and that's why hii maandamano iliamshwa very early in the morning yesterday, wakati ambapo kura zilianza kupigwa. Na ukiangalia hizo ballot papers wakati ambapo zilikuwa zinafika pale, zilikuwa zimewekwa tick. Unaona, walikuwa wamezitick kuonyesha kwamba Madam Samia Suluhu ashapigiwa kura. Na hiyo wakati ndo hizo ballot papers zilikuwa zinaingia kwa vituo vya kupigia kura. Na ndio maana unaona wakati ambapo wananchi wa pale waliamua kuandamana na kuanza kuchoma vituo vya kupigia kura, walikuwa wanafanya because walirealize kuna wizi fulani unaendelea pale. So wakati ambapo mambo yalichemuka yakachemuka, General Police Officer wa pale Tanzania aka-announce kwamba kutakuweko na lockdown. Na hiyo lockdown ilikuwa imetarget wale vijana ambao walikuwa wamejipanga kwenda kufanya maandamano usiku kwa kuamkia leo. And ukweli wa mambo wakati ambapo walipeana hizo sheria kwamba wasipatikane nje usiku, na unajua ukweli wa mambo pale, unajua kuna utofauti. Waandamanaji wa pale wanaandamana hadi pale chorochoroni, zile mtaa ambazo, zile places ambazo tunasema rural places. Unaona watu wangu, kulikuwa pia na maandamano pale. But hapa Kenya utakuja kuona kwamba maybe Nairobi maandamano yalikuwa yanashuhudiwa in different cities tena tofauti tofauti, ambazo pia utakuja kuona kwamba haikuwa inafika pale ushago. Unaona watu wangu, bali Tanzania maandamano yalikuwa hadi ushago, kumaanisha walikuwa wanajaribu kupigania nchi yao ili itoke kwenye mamlaka ambayo hayafai.
Ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Isitoshe na viongozi wengine wa vyama wameshikwa. Kwa haki tunayoitaka sisi ndio kama hivi tunaandamana ili tuipate haki kama raia, kama katiba inavyosema. Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, kapigwa risasi ya kwenye bega ikatokea upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza why, yani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu, na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani, kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi.
Mama Samia hatutaki, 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 Mama Samia hatutaki.
Watu wangu, so kabla tuendelee and show my like video, na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. So guys, huyu ni General Police Officer wa pale Tanzania.
Linawatangazia wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum.
A few moments later.
Hatutaki Mama Samia, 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 hatutaki.
And after that mambo yalichemuka usiku. Nataka nikuonyeshe zile majengo ambayo moto uliweza kuteketeza. Na venye tunaongea saa hizi vijana wa pale wamejipanga pale X. Niko na kuchezea, wamejipanga pale X kwamba wanataka kuoccupy zile ofisi za serikali upande wa Tanzania. Kila ofisi ya serikali, ikuwe mashinani, ikuwe wapi, wata make sure wame occupy. Unaona guys? So ikawa inatishia Rais William Ruto kwamba usipochunga pia 2027 itakuwa kama Tanzania. Unaona watu wangu, kabla tuangalie hapo, kumbuka kuna huyu mtu alikuwa amepost kitu kama hii.
Anasema kwamba very clear that President Samia Suluhu is facing formidable opponents in today's elections. The false narratives peddled by professional Kenyan demonstrators or activists that President Suluhu is unopposed is not true. Na akashare hizo photos. Na by the way ukiangalia hapo opposition mkubwa ambaye Tanzania residents walikuwa na target sana kumvotia yuko pale kwa hiyo ballot papers. Na ukiangalia hiyo ballot paper imekuwa ticked pale juu. Unaona wametick already to Mama Samia, kumaanisha washavotia Mama Samia. And even wakati ambapo hizi ballot zilikuwa zinaingia pale zilikuwa na hizo alama za tick. Unaona watu wangu, na huyu akamjibu akasema kwamba technically President Samia isn't unopposed. There are other names on the ballot, but let's be honest, none of them have the political weight to mount a real challenge. The only serious opponent to Lissu is still in court. The race is one-sided in practice, not on a paper. Unaona guys, this is a mere formality. Samia has brutalized the opposition throughout the campaign period and jailed formidable opponents. The remaining candidates are actors. It's either she wins or her own shadow does. That's an academic exercise. Good luck. Majirani wa pole Tanzania. Na huyo akasema kwamba CS, is it true that demonstrators have record havoc over there as we are being told by Kenyan activists? Huyo alikuwa anaulizia, na mambo pale yamechemuka. Unaona, you can imagine that Samia Suluhu, unajua baada ya kuendelea kuzuilia huyu Tundu Lissu, unaona amekuja kuandaa uchaguzi mkubwa ambaye pia anaelewa kwamba kama Tundu Lissu angekuwa pale angempiga kompe kubwa tena zaidi na angemtoa mamlakani. Unaona guys, and that's why unaona akaenda kumzuilia pale kotini ili asijaribu kuonekana kwa ballot. Na unajua alishikwa tarehe ngapi? Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, wakati ambapo huyu Tundu Lissu alikuwa anaenda kudemand akisema kwamba wananchi hawataenda kupiga kura iwapo IEBC reforms haitaweza kufanyika. Unaona watu wangu, that's why unazungumza hivyo then unaanza kuwa detained. Unaona, you can just imagine how dictatorship is Samia Suluhu.
So ikawa ni kama Madam Samia Suluhu alikuwa ana announce election, general election ifanyike. So ni yeye kwa yeye mwenyewe, Suluhu versus Samia. Unaona watu wangu, because hatukuwa pale na wapinzani, wapinzani ambao walikuwa pale kwa ballot ni wale ambao Samia Suluhu alijaribu kuwasukuma ili wakuje waonyesha kwamba wanavie a presidential seat wanabishana na Samia Suluhu. But ukweli wa mambo ni kwamba wale opposition wazito ambao wananchi wa Tanzania walikuwa wametarajia wawe waje kupigiwa kura hawakuweza kuingia pale. Samia Suluhu alikuwa amewafungia, na ndio maana pale X wameamua kwamba wanaenda kuoccupy hizi places zote za serikali ama ofisi zote za serikali, wanataka ku make sure wanaingia pale na kuzichoma. You can just imagine. Sikiza.
Watu sasa hivi wanahitaji more direction. Ni kitu gani kifanyike kesho na siku zinazokuja ili kuendelea kupata kile tunachokitaka kwa sasa?
Kuzuia na kujibu hapo hapo ni kuzuia kwamba hakuna uchaguzi na kuhakikisha kwamba hawatangazi matokeo yoyote. Hakuna matokeo. Of course watu wameshaona hakuna matokeo. Kwa hiyo muda huu sio wa kutangaza, muda huu ni kutangaza tu kufutwa kwa uchaguzi, nothing more nothing less. Hiyo ndo next. Kwa hiyo lazima tushinikize namna kadri tuwezavyo. Nadhani hiyo imeshatoa majibu.
Thank you so much.
Yes, yani hakuna kingine kama alivyosema kuna mchangiaji, ni kwenda kwenye hivyo vituo ambapo wanafanya mahesabu na nini, na ikiwezekana basi waende mpaka tume ya uchaguzi. Muhimu waelewe hakuna uchaguzi uliofanyika Tanzania, uchaguzi umefutwa rasmi na wananchi. Sasa wao wanachotakiwa ni kusimama tu na kusema tumefuta uchaguzi kwa sababu uchaguzi hauwepo. Pia kuzingatieni, kuna hawa observers wametoka eti sijui East Africa sijui AU, hawa wasalimiwe pia. Yaani sisi hatutaki maobserver fake.
Mimi nashukuru kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika mpaka sasa, na kwa maana hiyo tuna progress kubwa ambayo tumeipiga. Hatua tuliopo sasa ni nzuri sana. Wazo langu ambalo nadhani linaweza likatusapoti kidogo kufikia kesho, nilikuwa naomba kwamba tuanze kuwa na ajenda, vitu muhimu vya kunani vya kuvifanya kesho, kama yani tuwe na vituo muhimu vya kwenda na yale mabango, lile wazo letu la kwamba tutakuwa na mabango tumeandika, zile posti za mabango leo hazijaonekana sana. Jumbe zetu ziwekwe kwenye mbao ambazo zitatumika kwa ajili ya kuonyesha ulimwengu kwamba zile mbao zilizoandikwa maneno ujumbe tofauti tofauti, kesho tuondoke nazo tuanze kwenda katika njia zetu tulizozitarget. Alafu pia tuwe na deadline, tuwe na nani na muda wa kwamba ifikapo muda fulani hao watu hawajatoa tamko lolote, labda bado wako kimya, kuanza kufuata yale maeneo muhimu ambayo tulikuwa nadhani tumeongea kwamba majengo ya serikali, kwa mfano kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwenye maofisi kule ndo tuanze kwenda, ili serikali ijue kwamba hatuandamani tu barabarani, bali tuna uwezo wa kufika kule, kwamba umma una mkono mrefu kuliko wao wanavyodhani, kwa sababu mpaka sasa wanaona kama umma hauna mkono mrefu na wanadharau. Ili tukifika kwenye majengo ya serikali ndo watajua kwamba umma una mkono mrefu. Alafu mchango wangu wa pili, hawa watu ambao wako kwenye matukio wanapata na adha nyingi, tuangalie namna ya kuwasaidia. Wenzangu wamechangia hapo, lakini kesho asubuhi nilikuwa nawaza kwamba tungekuwa na uweza wa kuwafikia angalau breakfast wapate hata kitumbua kimoja kimoja na maji, kitumbua na kimoja na maji, kitumbua, ile nguvu ya kuanza kuendelea na safari nyingine tunavyo machi kuelekea mbele watakuwa nayo. Nashukuru sana. Mungu atubariki wote wapambanaji, Mungu atubariki sana kwa kila mtu anayechangia kwa wazo. Naomba tuendelee kushikamana hivi hivi, ili jambo sio la Chadema, sio la nani, ili jambo ni la kwetu sisi wananchi wa Chadema kwa sababu wa Chadema wanawekwa kwenye mitego. Hili ni jambo la wananchi, tulibebe sisi wananchi wapenda haki. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asanteni.
Asante sana, shukran sana. Nashukuru pia hii ambayo umesema ya kuwasaidia, basi kama nilivyosema ni kwamba tunajaribu kuangalia njia ambayo inaweza ikawa iko sahihi na salama. Asante sana, shukran. Nije kwako Child of God. Child of God, na kucheki tena mara ya mwisho.
Yes, Maria, samahani, nakusikia kwa sasa.
Karibu. Haya, karibu karibu.
Haya, mimi kwanza niwapongeze kwa kazi njema na tumshukuru Mungu kwa kazi njema ambayo inaendelea kwenye ground, na tunaendelea kuombea usalama wote ambao wanaendelea. Kwa moyo wangu wa dhati kabisa nilishukuru jeshi la wananchi, wametuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Na napendekeza hayo yote ambayo umejaribu kuyapendekeza Damari, na nilikuwa nataka pia nizungumze namna ya kuwasaidia hao watu. Kwa hiyo najua wewe na timu yako mtaona njia sahihi ya kuweza kuwasaidia hawa watu namna gani kule ground wapate chakula, wapate maji, kwa sababu kuna video moja nimeiona wameenda kwenye duka na I like it that video. Wameenda kwenye duka, ilikuwa iko live TikTok, watu wakataka kuvamia lile duka, wakataka kuvamia lile duka wachukue maji, but baadhi ya vijana Gen Z wakazuia, wakasema hapana, huyu ni mwenzetu, ni maskini mwenzetu, anabangaiza, hatuwezi kuvamia duka lake, huyu anabangaiza hapa, kalipia watoto tuition fee. Wakanunua maji. Yani I was so touched with that video. Yani nikasema hii sasa ndio nakutupeleka kwenye uzalendo wa kweli kama Watanzania. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi Damaria. Ninachotaka kusema ni kuwapongeza kwa kazi njema, na tuendelee mpaka tuichukue hii nchi, na iko mikononi mwetu tayari. Tumebakiza padogo tu, hii nchi iko mikononi mwetu. Shukrani sana Damaria.
Shukran sana. I'm also very proud na hii generation iko very special, Gen Z special. Mmezaliwa dunia hii muda huu, mmewekwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya mabadiliko. I'm very proud of you. Kwa kweli hamjaangusha kabisa wa Tanzania na pia mna moyo wa kipekee. Sasa ninachoomba, narudia tena, najua hii space inafika mbali, naomba wale ambao wana maduka, wana mambo mengi, basi wana utajiri wa kutosha, wachangie, wachangie, wasaidie watu ambao wanapambana kukomboa nchi. Sio mnakaa alafu baadaye mnaanza kujipendekeza, mwanze kwenda kwenye mikutano tena, mseme mitano tena, huku baadaye mnakuja DM mnaanza kutulalamikia, oh, utusemee shangazi, utusemee, tuna kodi nyingi, sijui tumeonewa. Mi nimeshasema baada ya tarehe 29 simsemei mtu, kila mtu atakuwa msemaji. Ndio hivyo tunapambana sasa. Wale ambao ni matajiri wana pesa, naomba tafadhali sana, naomba vizuri, tafadhali, simlazimishi mtu, jitolee, nenda. Yani wewe ni tajiri pale mjini, unajiita wewe mtu tajiri tajiri, huna msaada zaidi ya kwenda kwenye makampeni tu ya CCM huko. Jamani, hakikisha unasaidia waandamanaji. Pili, ishu ya kutiliwa sumu na nini, kuna mtu ametoa idea nzuri, amesema pia kama kuna mtu anaweza akapeleka fresh fruits sio mbaya. At the end of the day kutia sumu it's quite complicated, lakini kama tulivyosema, kama hata mtu akiweza kupeleka matunda na kadhalika, hiyo inaweza isi cost money. Jamani, tuwasaidie vijana ili wasipate shida. Pia naomba vijana wavumilie kama hawatapata msaada wa haraka, wavumilie waweze kusaidiwa. Tunaendelea kufanya michakato usiku huu tujue namna ya kuwasaidia kwenye hicho. Shukran sana, asante sana Child of God. Sasa nataka kuja kwa Tanditse Kudra.
Unanisikia Dada Maria? Pia unanisikia?
Nakusikia, endelea, endelea. I can't always tell you kama nakusikia.
Asante sana, nashukuru sana,
Endelea, endelea.
nashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya, ni kazi nzuri sana. Sasa mimi na mambo mawili ili tusipoteze muda. Kwanza tupate fedha, yani kwa wale ambao wako nje ya nchi waende, tutafute sehemu ambayo wanaweza wakaendelea kuchangia, kwa sababu huko mbele kuna mambo ambayo yatahitajika kusaidia, hata kama bado njia zimefungwa. Sisi wenyewe hapa tuamue, walioko nje waanze kuingiza kwenye hilo fuko, yani tuteue namba ambayo watu waanze kutuma hela humo, ili baadaye tutakapofika kwenye hatua ambayo hela zinafikika Tanzania, watu wapate msaada. Hilo la kwanza. La pili, humu humu ndani miongoni mwetu wapo wananchi ambao huko ndani huko hapo nchini tunao uwezo wa kuwasiliana na watu wetu ambao tunajuana kwa siri, wakatoa fungu la fedha likawafikia waandamanaji wakapata hizo bidhaa. Na miongoni mwa waandamanaji kuna watu, kwa mfano hapo Dar es Salaam, kwa mfano soko lile la Tandale, soko la Tandika, soko la Temeke, Masoko haya kuna watu miongoni mwetu ambao wanaandamana na wana bidhaa ambazo ni chakula, wajitokeze ili tuweze kununua kwa kutumia pesa ambazo tunaweza kuzipata kwa haraka humo ndani. Yaani naongelea kwa mfano, hata mimi mwenyewe nikiwa na communication ndani hapo naweza kupata fedha kiasi kadhaa zikasaidia watu kwa haraka haraka. That is my idea kwa haraka, ili watu waweze kupata msaada. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba watu sasa hivi wanahitaji more direction. Ni kitu gani kifanyike kesho na siku zinazokuja ili kuendelea kupata kile tunachokitaka kwa sasa?
Kuzuia na kujibu hapo hapo ni kuzuia kwamba hakuna uchaguzi na kuhakikisha kwamba hawatangazi matokeo yoyote. Hakuna matokeo. Of course watu wameshaona hakuna matokeo. Kwa hiyo muda huu sio wa kutangaza, muda huu ni kutangaza tu kufutwa kwa uchaguzi, nothing more nothing less. Hiyo ndo next. Kwa hiyo lazima tushinikize namna kadri tuwezavyo. Nadhani hiyo imeshatoa majibu.
Thank you so much.
Yes, yani hakuna kingine kama alivyosema kuna mchangiaji, ni kwenda kwenye hivyo vituo ambapo wanafanya mahesabu na nini, na ikiwezekana basi waende mpaka tume ya uchaguzi. Muhimu waelewe hakuna uchaguzi uliofanyika Tanzania, uchaguzi umefutwa rasmi na wananchi. Sasa wao wanachotakiwa ni kusimama tu na kusema tumefuta uchaguzi kwa sababu uchaguzi hauwepo. Pia kuzingatieni, kuna hawa observers wametoka eti sijui East Africa sijui AU, hawa wasalimiwe pia. Yaani sisi hatutaki maobserver fake, kwa sababu tumeona kwamba Cameroon wameenda pale wamemwona Biya jinsi walivyoiba uchaguzi kila kitu, afu baadaye wanampongeza. Upumbavu hatutaki. Haya, endelea.
Mimi nashukuru, ilikuwa ni hayo shangazi. Kwanza la muhimu sana sisi tu mobilize money, watu walioko nje wachangie, na wale tulioko ndani mle mle ambao tunajuana, tunaweza tuka mobilize fedha kutoka kwa watu mbalimbali tukakopa, ili zipatikane zisaidie watu wanavyoendelea na hayo majukumu. Hilo ni kubwa sana kwa sasa. Asante. Na mimi niko tayari kufanya mobilization kwa mfano za ndani kama napata namna gani ya kufanya.
Shukran.
Asante.
Sawa basi, nadhani Mshabaha kucheki. Shukran sana, asante sana, nashukuru pia kwa kujitolea. Sasa hivi huu ni muda wa kujenga taifa jamani, huu ndio uzalendo, sio baadaye mtu anakuja anaanza kusema kwamba oh, mimi nilikuwa na idea lakini sijui nilikuwa. Jamani, mtu wewe act on it, sio kila kitu mkija shangazi fanya, sijui nani Mange afanye. Hapana, wewe mwenyewe self initiative. Nashukuru, thank you for the initiative. Tutakutafuta kule DM.
Haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba, kuzichoma nyumba, mnayatakaga wenyewe. Mungejifunza ubinadamu na uzalendo kwamba ni wewe.